Polisi jijini London wamewakamata watu zaidi ya 466 waliokuwa wakiandamana kupinga uamuzi wa Uingereza kulipiga marufuku kundi la Palestine Action, hali ambayo wanaharakati wanasema ni kukamatwa kwa watu wengi zaidi kwa wakati mmoja katika maandamano yaliyofanyika mara moja katika mji mkuu wa Uingereza. Kukamatwa kwao kulitokea baada ya mamia ya watu kukusanyika katika viwanja vya bunge la Uingereza wakilaani vita vya Israel dhidi ya Gaza na kubeba mabango yaliyoandikwa "Ninapinga mauaji ya kimbari, ninaunga mkono Palestine Action." Video zilizowekwa mtandaoni zimeonyesha waandamanaji wakiwa wameketi chini, baadhi yao wakipaza sauti, "Ondokeni Gaza." Picha pia zilionyesha polisi wakiwabeba waandamanaji huku umati ukipaza sauti, "Aibu kwenu." Polisi wa jiji la London kupitia taarifa kwenye mtandao wa X wamesema kuwa waandamanaji hao walikamatwa katika maeneo hayo kufikia saa 3 usiku kwa saa za London kwa kuonyesha kuunga mkono Palestine Action. Walisema wengine 8 walikamatwa kwa makosa mengine ikiwemo mashambulizi 5 dhidi ya maafisa wa polisi. Kundi lililoandaa maandamano hayo la Defend Our Juries liliandika kwenye X kwamba watu wapatao 800 walikuwa wamebeba mabango na kwamba kukamatwa kwa zaidi ya nusu yao ni kukamatwa kwa watu wengi zaidi kwa mara moja kuwahi kufanyika na jeshi la polisi la jiji la London katika mkupuo mmoja. Maandamano hayo ni ya hivi karibuni miongoni mwa misururu ya maandamano ya kulaani marufuku ya serikali ya Uingereza dhidi ya Palestine Action chini ya sheria ya ugaidi ya mwaka 2000 iliyotangazwa Julai. Marufuku hiyo ilifuatia tukio la wanachama wa kundi hilo kuvamia kambi ya kijeshi mwezi Juni na kuharibu ndege mbili. Kwa sasa kuwa mwanachama ama kuunga mkono kundi hilo ni kosa la jinai linaloweza kuadhibiwa kwa kifungo cha hadi miaka 14 jela. Wakosoaji wanasema marufuku hiyo inakiuka uhuru wa kujieleza na haki ya kuandamana na inalenga kuzima maandamano dhidi ya vita vya Israel huko Gaza. Palestine Action, ambayo inaituhumu serikali ya Uingereza kushirikiana katika kile wanachokisema ni uhalifu wa kivita wa Israeli huko Gaza, imekuwa ikilenga zaidi makampuni yanayohusishwa na Israel nchini humo, mara nyingi wakimwaga rangi nyekundu, kufunga milango na kuharibu vifaa. Waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza, Yvette Cooper, ndiye aliyewasilisha agizo la kupiga marufuku kundi hilo bungeni siku chache baada ya wanaharakati wake kuivamia kambi ya RAF Brize Norton, kituo kikubwa zaidi cha jeshi la anga la Uingereza huko Oxfordshire, na kuchora ndege mbili kwa rangi nyekundu, kitendo kilichosababisha uharibifu wa mamilioni ya pauni kwa mujibu wa polisi. Marufuku hiyo ilipitishwa Juni 2. Hata hivyo, hatua hiyo imeibua wasiwasi kutoka kwa wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa ambao wanasema kulihusisha Palestine Action na ugaidi ni hatua isiyo na msingi, kwa kuwa vitendo vyao ni vya uasi wa kiraia tu na uharibifu wa mali pekee bila kuhatarisha maisha. Lakini Cooper akizungumza na waandishi wa habari amesisitiza kuwa kundi hilo limepigwa marufuku kwa misingi ya ushauri madhubuti wa kiusalama na baada ya tathmini kutoka kituo cha pamoja cha tathmini ya ugaidi kwamba kundi hilo linajiandaa kwa ugaidi. Kabla ya kukamatwa kwa waandamanaji Jumamosi, tayari watu zaidi ya 200 walikuwa wamekamatwa kwa kupinga marufuku hiyo. Wasomi zaidi ya 350 kutoka duniani kote pia wamesaini barua ya wazi iliyochapishwa wiki hii wakisifu kampeni inayokuwa ya uasi wa pamoja dhidi ya uamuzi wa Cooper kulipiga marufuku kundi hilo. Walilaani matokeo ya kiunyanyasaji ambayo marufuku hiyo tayari imeleta na wameonyesha wasiwasi mkubwa juu ya athari zinazowezekana katika vyuo vikuu nchini Uingereza na kwingineko. Hii ni Poa Media.